Mara nyingi kuyarudia maneno haya kwa Waislamu ambao washasahau kwamba dini yao inakwenda katika mwenendo gani. Dini yetu hii ya Uislamu haiwezi kwenda bila kupatikana taatul amir, kumtii kiongozi. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alosema, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini halkadhalika mtiini Mtume Muhammad, halkadhalika watiini watu wenye uongozi. Wale viongozi wenu ni watu wa kuwatii sana. Yule ambaye kwamba atamtii kiongozi basi atakuwa amemtii Mtume Muhammad, lakini halkadhalika atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ukipata katika nafsi yako kwamba kiongozi unamfanya kama tambara la deki unaloweza kulifutia miguu, ndugu yangu, umejihadaa kwamba una dini, lakini huna dini. Dini ni kumtii kiongozi, hata kama kiongozi utamuona yeye pengine si hadhi yako wewe unavyojisikia, lakini kiongozi ana hadhi kubwa kuliko wewe. Ndio maana napenda kuwahimiza watu katika suala la kumtii kiongozi. Hata hii dini yetu sasa hivi imevurugika sana, imekuwa haina maendeleo, ni kwa sababu ya kutokuwatii viongozi wetu. Lakini laiti Waislamu watarudi katika jambo la kumtii kiongozi, lazima Uislamu utashinda. Tusemeni inshallah. Pale wakati watu walipoenda kupigana vita vya Uhudi, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipanga maswahaba zake wengine waingie vitani, lakini wale warusha mishale akawaambia, kaeni hapa juu katika hili jabali, msishuke, ima tumeshinda au tumeshindwa, lakini msifanyeje? Msishuke. Ndio tutafahamu thamani ya kiongozi kwamba ana thamani kiasi kikubwa kiasi gani kusikilizwa. Basi kweli wale warusha mishale wakakaa pale juu ya jabali pale, wanasikilizia vita hapa chini, wanasubiri amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ni ipi amri yake itakayotoka. Sasa pale chini, wakati vita vinaendelea, Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ushindi, wakawa wanawakata vichwa kweli kweli makufari. Wale makufari wakawa wanakimbia. Walipokuwa wanakimbia, Waislamu wanawakimbiza kwenda kuchukua ngawira, ghanima na kubeba mateka, kama ilivyo katika vita. Kutachukuliwa zile silaha zao, kutachukuliwa vile vyakula vyao ili kuweza kuwakwamisha. Basi wakati wanafanya hivyo, wale rumati, wale warusha mishale ambao kwamba wako kule juu, wakasema, ah, sasa watu washashinda, sasa nkipi sisi kinatufanya sisi tukae hapa juu na wakati Uislamu ushafanya washashinda? Ikabidi waweze kushuka nao wakakimbize ngawira pale chini. Kipi kiliwakuta? Waislamu walipigwa sana katika vita ambavyo kwamba Waislamu waliwahi kupigwa ni vita hivi. Kipi kiliwafanya Waislamu waweze kushindwa katika vita vya Uhud? Ilikuwa ni kwa sababu walihalifu amri ya kiongozi, waliacha kumtii kiongozi. Ndugu zangu Waislamu, Allah Allah katika suala la kumtii kiongozi. Watu walikwenda vitani, baridi imewashika kweli kweli, wakataka kuwasha moto ili waweze kuondosha baridi.
Kiongozi wao akamwambia hapana kuwasha moto. Ikabidi suala hili walipeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume, umetupa kiongozi gani bana? Mbona anatukataza sisi tusiwashe moto? Akamwambia a, hebu tusihukumu, ngoja kwanza tumuulize. Wewe hebu njoo, kitu gani kimefanya uwakataze wenzako kuwasha moto waondoshe baridi? Akawaambia ni kwa sababu maadui wako karibu yetu, lakini hawajui tuko wapi. Lakini tukiwasha moto tayari maadui watafahamu tulipo, watakuja kutuvizia na watatuua. Tumefahamu jinsi kiongozi alivyokuwa na umuhimu kutiiwa. Kipo kisa cha yule swahaba aliyotumwa kwenda kupeleleza katika jeshi fulani, habibi anakielewa vizuri. Kwa hivyo vipo visa ni vingi sana. Yule sahaba alipotaka tu kuhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliingia katika jeshi la watu pale kwenda kupeleleza mambo yao kama mpelelezi. Lazima tuwe na watu wapelelezi. Akawa anapeleleza pale. Wakati anapeleleza, akataka kumuua yule kiongozi wao pale, kwa sababu alikuwa kashampata kwenye target, ilikuwa tu mkurusha mshale amuue. Sasa kumbe anahalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alishamwambia wewe nakutuma kule, lakini usifanye chochote. Vile anataka kuhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pale wakashtuka, akasema jamani, mbona kama vile tumeshavamiwa, hebu tuchunguzane. Mpaka aliporudi katika twaa ya kumtii Mtume Muhammad, ndipo alipopata nusura yake. Uislamu hautoweza kushindwa kwa sababu ya sisi eti kuwa ni majeuri sana, kwa sababu eti sisi hatutaki kuwatii viongozi wetu. Uislamu hauwezi kushinda. Tuwatiini viongozi wetu. Mimi katika kusoma soma kwangu nimezunguka katika misikiti mbalimbali, lakini hakuna kitu ambacho kwamba kimeifanya baadhi ya misikiti kupata maendeleo zaidi ya kwamba wanatii viongozi wao. Lazima tuwatii viongozi wetu, tuwaheshimu wazee wetu tuliokuwa nao. Hawa viongozi hawa, usiseme tu ni wao tu, wana wazee wao pia wanaoambia hiki msifanye, hiki fanya, ambao ni wakina mzee Gumbo. Hawa wametajwa katika Qur'ani, nenda kasome, wa ulul hikma, na watu wenye nini, wapo hawa wazee. Ni lazima tukizunguka katika daura hiyo ya kuwatii viongozi wetu, ni lazima tutaweza kufanikiwa. Lakini mtu anaweza tu kufika katika msikiti, yeye si kiongozi si nani, anataka alete sera za kutaka kuuvuka ule uongozi ulioko pale. Huku ni kukosa adabu na ni katika alama za wale ambao tunawaita nini, ni albaghat katika sheria. Ni watu ambao kwamba wanapenda kuenda kinyume na vile kiongozi anavyotaka. Mimi hata niende kwenye msikiti gani, siwezi kuleta sheria zangu. Kwa sababu gani? Mimi pale ni maamuru, ni mtu ambaye kwamba ninaamrishwa, ni mtu ambaye kwamba ninatawaliwa, ninatakiwa nifate pale kwamba kiongozi anahitaji nini. Unatoka Kenya kule unakuja Tanzania. Kenya wanaruhusu marungi, si ndio? Utakuja hapa Tanzania, sheria ile utaileta hapa Tanzania, utapigwa mpaka utatamani kiama kingetokea kesho. Kwa hivyo tunatakikana tutii viongozi wetu. Hili ndio jambo kubwa ambalo kwamba litaufanya Uislamu wetu upige hatua, na hata darasa zetu hizi zitazidi kupata baraka, na wazee wetu hawa watapata kuheshimiwa, kwa sababu tutapata vijana wengi ambao kwamba wakishamtii kiongozi, kiongozi atawafundisha ni nini wazee. Wazee wataacha kuheshimiwa, wataacha kupewa hadhi zao. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi ambao kwamba unatufunza sisi uchamungu.
Basi uchamungu kweli uingie katika nyoyo zetu. Na uchamungu wa kweli ni kufuata vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, alivyovishusha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuacha yale yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asoyataka, aloyakataza kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume.